Ngozi yenye vichunusi inahitaji vitu vitatu tu, na ukikosa kimoja hauwezi kupona kabisa. Inawezekana unatumia sabuni nzuri, unatumia serum nzuri, unatumia toner nzuri, bado pia una cream nzuri ya moisturizer, unatumia sunscreen, lakini bado chunusi zako zinajirudia na zikirudi bado zinakuachia mabaka. Inafika wakati unahisi kwamba maybe umezaliwa na ngozi mbaya, maybe una mapungufu yoyote yale katika mwili wako, lakini ukweli ni kwamba hautumii skincare routine yako vizuri, yaani bado haujaelewa ni bidhaa gani za kutumia ili uweze kutibu ngozi yako. Unahitaji cleanser sahihi ambayo ni gentle. Endapo utatumia sabuni kali, ujue unaongeza zaidi uzalishaji wa chunusi. So chagua cleanser yote nzuri ya CeraVe au unaweza kutumia hii Medicube kwa ajili ya kupoza uso wako na kusafisha uso wako. Kitu cha pili, lazima ufanye treatment. Treatment ambayo unahitaji ni salicylic acid au retinol. Kwa hiyo ambao unataka kutibu chunusi, hii itasaidia kuua bakteria wote ambao kwenye ngozi yako na kufungua zile pores kwa ajili sasa ya wewe hapo kuweza kupona zile chunusi. Unahitaji sunscreen. Yes, umepona chunusi, chunusi huwa zinaacha madoa. Kwa hiyo endapo utatumia sunscreen nzuri, hii inasaidia kuondoa mabaka ambayo yanabaki baada ya chunusi. So watu wengi wanaamini kwamba endapo utatumia cream tu peke yake basi unaweza ukaziondoa chunusi usoni mwako. Ukweli ni kwamba krimu inazubaisha chunusi lakini haiwezi kuzifuta kabisa. Skincare sio bahati, skincare ni swala zima la kufuata rutini ambayo ni sahihi. Endapo utakuwa unahitaji ni kuandalie skincare routine ambayo inaendana na ngozi yako, unaweza ukanitumia ujumbe WhatsApp kwa namba ambayo ziko hapo kwenye screen.